Very nice for me, Young Africa and Ahly face to face. This is fantastic, and I think nobody can forget this moment. And my wish will be in the 3 home games, full house, and people coming to enjoy. Yes, we coming to win the game, but enjoy, because it's the best competition in African continent.
Hapa kocha wa Yanga anasema jambo la kwanza ni kujaza uwanja, na mimi nasisitiza mwananchi, kama unaotaka ushindi mbele ya wababe wa Afrika, basi cha kwanza unatakiwa kwenda uwanjani kushangilia. Uvae msuli au kanzu, uvae baraghashia au usivae chochote, kikubwa kama mpenzi wa soka unatakiwa kuhakikisha pale kwa Mkapa kuna kuwa full house. Twende kiufundi tukaone mechi itakuwaje, mbinu za timu zote mbili zitakuwaje na wapi pataamua mchezo. Uchambuzi huu utakuonyesha maeneo ya kivita, maeneo ambayo timu hizi mbili zitatoana jasho, na mshindi wa vita hizi ndiye atakayekuwa mshindi wa mechi hii. Timu mbili zenye maswali ya kujibu ndani ya dakika 90 zinakutana. Yanga katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad walikubali kulala ugenini kwa goli 3-0. Kwa upande wa Yanga, huu ndio utakuwa mchezo wao wa kwanza kuanza kuleta tumaini la kufuzu robo finali klabu bingwa Afrika. Mechi ya nyumbani ni kama almas kwa klabu nyingi zinazoshiriki michuano hii. Yanga wana swali moja tu la kujiuliza. Je, ni nani aliumia zaidi katika kipigo kule Algeria? Ni nani anataka kwenda robo finali? Majibu mazuri ya mchezo huu yataipa motisha Yanga, lakini pia hata Afrika itaona kama timu yoyote ikija Tanzania basi usalama wake wa kimatokeo ni mdogo mno. Kwa upande wa Al Ahly nako kuna maswali mengi. Kocha Marcel Koller anaulizwa na mabosi wake juu ya hatima yake. Huenda akifungwa katika mchezo huu akala thank you. Msimu huu chini yake timu imepoteza mataji makuu muhimu mawili, CAF Super Cup, lakini pia kombe jipya, kombe la hela ndefu African Football League. Timu kama Al Ahly inayotaka kubeba kila kikombe inayoshiriki, kukosa mataji haya makubwa mawili kwao ni hasara. Koller naye ana maswali kwa kikosi chake. Licha ya majeraha ya hapa na pale, lakini bado anawauliza swali, ni kipi kinawaendea kombo hata kukosa matokeo kwa Smouha, lakini pia kuanza vibaya kwa msimu huu. Timu mbili zenye maswali zinakutana. Je, zitazaa vita katika maeneo gani ya kiufundi? Leo nakuletea vita tano za kiufundi ambazo tarajia kuona katika mchezo huu wa pili kwa upande wa Young Africans, bila kusahau Al Ahly, mchezo wenye maana kubwa sana katika kutazama uwezekano wa kufuzu robo fainali. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.
Moja, njia panda ya kimbinu. Moja kati ya timu zenye uwezo mkubwa wa kuandaa mechi kwa kuwasoma vyema wapinzani kisha kuandaa game plan basi ni Al Ahly. Kocha Marcel Koller sio kocha wa mchezo mchezo kwenye hili.
Acha nikupe mfano hai. Katika mechi dhidi ya Simba African Football League, Al Ahly walikuja kwa lengo la kupaki basi, walikubali kuachia mpira Simba. Kola anaonekana aliifuatilia kwa ukaribu Simba na kugundua kuwa Simba ni mbovu ukiipora mpira, hivyo akaamua kuandaa game plan ya kushambulia vipindi vya mpito na alifanikiwa. Sio rahisi kwa timu giant kama Al Ahly kuja na mbinu za kufyata mkia mbele ya Simba, lakini tactical iliwalipa. Marcel Koller yuko njia panda, yuko vitani. Vita hiyo ina machaguo makuu mawili. Kwanza ni kuja kuwavaa Yanga na mbinu sawa na zile alizozitumia dhidi ya Simba, au aje na sura ya Al Ahly na ubabe wake wa Afrika. Kwa nini kwake ni vita? Kwa sababu atakuwa ameitazama mechi ya Yanga na CR Belouizdad na ameona kama Yanga ilikuwa ikimiliki mpira. Katika dakika 90 Belouizdad ilifanya counter attacks mbili, moja ilizaa shuti na goli. Kwenye notebook yake atakuwa ameandika hili kuwa Yanga inafungika kwa counter attacks. Lakini utata unakuja pale anapoitazama mechi ya Yanga dhidi ya Simba, anakuta Simba imefungwa goli 5 na zote zimetokana na counter attacks. Maana yake Yanga nao wanaweza kukuachia mpira na wakakufunga. Marcel Koller yupo kwenye utata, aingieje katika mchezo huu? Miguel Gamondi naye yuko kwenye utata, hajui aingie vipi dhidi ya Al Ahly inayobadilika kutoka mechi moja hadi nyingine. Al Ahly alivyocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns sio yule aliyecheza dhidi ya Simba. Huu ni utata na atakayeshinda vita hii basi anashinda mechi.
2. Utatu wa Yanga dhidi ya viungo watukutu wa Al Ahly.
Hapa ndipo kuna vita hasa, ule utatu SoccerData tunaoita Green Arrow, kwa maana ya Azizi Steven Key, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli dhidi ya Aliou Dieng, kiungo mkatashombo Mohamed Afsha, bila kumsahau Marwan Atia. Uti wa mgongo wa Yanga, uti wa mgongo wa Miguel Gamondi ni utatu huu. Watatu hawa hata wakichoka bado kocha anabaki na tumaini kama muda au saa yoyote ile mmoja wao anaweza kupata nafasi na hata kufunga. Hii humfanya kocha kumvumilia hata katika nyakati ambazo huonekana kweli wamechoka. Utatu huu unakutana na Aliou Dieng, mmoja kati ya viungo wenye work rate kubwa na wanapambana kweli kweli. Lakini pia yupo Mohamed Afsha na Marwan Atia, wote ni wazee wa kazi chafu. Ukibahatika kuutazama mchezo huu, usichelewe kuichungulia hii vita. Ni vita tamu sana kwa kuitazama.
3. Al Malol dhidi ya Yao Kouassi Attohoula.
Upande wa kushoto kwa Al Ahly kuna Al Malol, fullback wa kushoto mkongwe anayejua kufanya kazi yake, anayejua kumwaga maji. Kulia kwa Young Africans kuna kijana ingizo jipya mwamba Yao Kouassi Attohoula. Hapa kuna Malol anapanda sana, na hapa kuna Yao Kouassi Attohoula naye anapanda kweli kweli. Je, ni nani kumruhusu mwenzake apande zaidi kumzidi? Jibu lipo Disemba 2, hapo tutajua. Je, ni kweli Al Malol ana umri mkubwa na Yao Kouassi Attohoula ni kijana, au mambo ni vice versa? Kumbuka juu kushoto Al Ahly kuna Hussein El Shahat, moja kati ya wachezaji hatari zaidi wa Ahly, hivyo tarajia kuona muunganiko wake na Al Malol. Yao Kouassi Attohoula atakuwa na kazi ya ziada. Kocha Miguel Gamondi bila shaka atakuja na game plan itakayomsaidia Yao Attohoula kushinda vita hii. Tusubiri tuone ni nani atamlaza mwingine na viatu.
4. El Shehati na Emam Ashour dhidi ya Aucho na Mudathir Yahya Abbas.
Yanga ni timu nzuri, hairuhusu magoli, labda ina safu bora ya ulinzi au ina golikipa mzuri, lakini usipowagusa viungo wao wa ulinzi kwa maana ya Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas kwenye hili, basi utakuwa umekosea. Hawa ni moja kati ya mihimili ya Yanga kiulinzi na muda mwingine wanasaidia sana hata kwenye ushambuliaji. Wawili hawa wanakutana uso kwa uso na wachezaji hatari zaidi wa Al Ahly. Hussein El Shahat mwenye uwezo mkubwa wa kukokota mpira akiwa kwenye kasi kutokea pembeni kushoto kuingia ndani. Lakini kuna Emam Ashour, moja kati ya viungo wenye kasi sana, machachari na mwenye uwezo wa kupita popote pale. Wawili hawa wote ni wepesi na wajanja wajanja miguuni. Yupo pia bwana mdogo Ahmed Nabil Koka, moja kati ya wachezaji wazuri sana katika eneo la kiungo wa ushambuliaji. Khalid Aucho hivi karibuni ameonekana kutumia nguvu nyingi, amekuwa akicheza rafu sana. Kumbuka Al Ahly ni timu kubwa, inaweza kutumia faida hiyo kumtengenezea kadi nyekundu ya mapema na matokeo yake ni kupata matokeo kwa msaada wa nje ya uwanja. Hii ni vita, acha tuone itaishaje.
5. Vita ya rekodi.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ni kauli mbiu inayotumiwa mara kwa mara na klabu ya Simba, na mara nyingi hata akija Al Ahly basi lazima afungwe au atoke sare. The same kwa Yanga. Rekodi zinaonyesha Yanga na Ahly hadi sasa wamekutana mara nne. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2014 katika dimba la Mkapa, Yanga ikashinda 1-0. Mechi ya marudio kule Misri, Al Ahly ikashinda 1-0. Mara ya tatu kukutana ni mwaka 2016 katika dimba la Mkapa, Yanga ikalazimishwa sare ya 1-1. Mechi ya marudio kule Misri, Yanga ikafungwa goli 2-1. Je, ni Yanga kuendeleza rekodi zake dhidi ya Al Ahly katika dimba la nyumbani au ni Ahly kuvunja mwiko huku huku kwa Mkapa? Lakini pia vipi Yanga ikifungwa, Simba watawasemaje? Kauli mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu ni rasmi itakuwa ni kwa Simba pekee. Je, ni nani kushinda vita nyingi zaidi? Bakadei sio ya kuikosa.
Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710679388.
Narudia.
0710679388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.